Mwende Macharia hapa.
Bwana Clemo 254 on the ones and twos, Super DJ DJ Imo.
Na demu sasa sijui tumesema ni demu sukari ama mtangazaji sukari in the building, ladies and gentlemen.
Aha. Boys and girls.
Betty Kyallo.
Uh-huh.
Unasikia vile nisema kama wewe.
Eh?
Betty Kyallo.
Thank you very much.
Maana wanasha si Chalo.
Ah, yote ukiniita nitaitika.
Yote utaitika.
Yote naitika.
How are you?
I'm good. It's so nice to be here.
I know.
Bwana kitambo sana, imekuwaje huko nje?
Ah, imekuwa kitambo sana. Gosh.
Imekuwaje huko nje lakini?
Ni kuzuri. Nyi mnafanya nini huku ndani?
Ala. Unkuja tutoa.
So it's been so nice, imekuwa poa. Yani unajua nimekuja kujua so many things about myself sikuwa najua kitambo. Unajua mi nilikuwa tu nafikiria Betty Kyallo ni wa kusoma news peke yake, kusmailia watu, good evening, welcome. Nilienjoy sana hiyo, lakini when I was out here nimekuja kupenda sana so many things that I'm doing out there.
Yes.
Yani nimejua kuna Betty Kyallo mnoma. Wacha tu.
Ni vitu gani umevigundua vipya kwani?
So first of all kuna so on the nimegundua vitu mingi sana. But I think many things ni zile ambazo nimekuwa kama self development. Hiyo nasemaje kwa Kiswahili, self development?
Iko tu sawa.
Hiyo iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Yani ile tu nimejua yani naweza kuwa serious in business. Nimejua yani naweza ingia sehemu za business ambazo nilikuwa naogopa kitambo.
Yeah.
Alafu inafanya tu unakuwa challenge. You just want to see what else can Betty do. Sahii niko na show mpya ingine ni different from news.
Yes.
So I think being out there imenisaidia sana kujua hii hustle ya TV nini nyingine naweza fanya. Alafu unajua skills zangu zimeimprove. Nimepata time ya kuwa na mafans wangu sana, nimekuwa nikifanya mentorship, nikienda kuwa meet. It's been nice.
Unasumbua kwa mitandao, Betty
Nasumbua. Oh,
Unasumbua.
Kyallo.
nimejua naweza sumbua.
Because everything ukifanya, kila kitu akifanya, ana trend.
Kama kusumbua nasumbua. Yeah.
Anaingia pale juu mara moja. How does that life make you feel?
I swear.
You love it?
I don't mind it because I think nilikuja to the point where nilijua hii kitu niliendea mwenyewe. Niliamua nitakuwa on TV mwenyewe.
Yes.
Na kumbe repercussions zake ni hii, kila siku uko kwa mdomo ya watu kutrend. So nilikuja tu kuiaccept, nikasema okay, sometimes hata na trend na sijui, mimi naendelea shughuli zangu, mtu ananiambia tu, "Eh, na Betty leo umetrend." Niko like, wapi? Unajua wapi?
Why?
Why am I trending? So nimekuja tu nikazoea, lakini the thing is nilikuja kujua hiyo kutrend pia Simba inamaanisha yani people are still thinking about you, kwa sababu unajua kama uko nje, kama ukiona wale watangazaji wengine wameenda before mimi, unapata wengine wamesahaulika sana, lakini at least mimi nimewaondokea kwa TV zao, lakini bado pale nasumbua.
Yes. Yes. Una trend. Happy, happy belated birthday.
Iko wapi keki?
Ah! Hatunaga M-Pesa, unataka M-Pesa?
M-Pesa? M-Pesa, keki hizo ndo nataka.
Usitujaribu, usitujaribu kwa hii studio.
Kwanza naona huku vile Standard Group mmeendelea, ma studio manini, acha tu nisiwajaribu.
Usitujaribu. How are you feeling at 32?
I feel so good. I feel like yani nimeachieve vitu mingi. Niko na mabeshte wananiambia kila saa, wewe unapeleka maisha haraka sana, lakini I'm always like, sasa tukikataa kupeleka maisha haraka tutafanya nini? Because you know, hii ndo mwaka, hizi ni ndo miaka tuko na energy ya kuamka asubuhi sana na kulala usiku sana.
Yes.
Kwa hivyo I'm just like, nataka kufanya yani 32 iko na, I just feel like niko, I'm ready. Naambia yani the world, I'm ready. Give it to me.
People are saying you're not 32. Walikuwa wana calculate the other day. And I was like, oh my God.
No. Do you know the thing is nimezoea. I think anytime, I mean, mpaka kuna siku, I think like 2 years ago when I was turning 30, I think mpaka walifanya nikaweka hata ID yangu kwa alafu nikajiuliza mbona nimeweka ID yangu.
Yeah. Oh no.
But then anyway, you know it's okay, it's public opinion. Unajua vitu zingine si serious ati kujifanya una nini nazo. Unaacha tu hata kufikiria mimi ni 40 bado na slay na bado nasumbua.
Allah. Allah. DJ mbona hujacheza Allah? Hapo DJ naye yuko mesmerized badala acheze Allah.
I know.
Anna, could you mwangalie live on BTV? Come to my, I mean, Facebook Live ya Esther Mwende Macharia, muone Betty Kyallo, how she's looking. She's looking dazzling.
Thank you. Thank you very much.
Yes, as she's prepping for her new show this Sunday, isn't it?
Oh my gosh, this Sunday please, unajua yani like nilikuwa nasema before, nimekuja kujua Betty anaweza fanya vitu mingi sana. Unajua? Kwa hivyo hii show vile ilikuja nikaitiwa, nikaambiwa, hey, Betty, you need to come back. Nikasema, hey, okay, sawa basi. So ni game show ambayo inaitwa Big Quiz Show. Na it's such a fantastic show. Yani tuna make millionaires, 13 millionaires in 13 weeks.
Really?
So kwanza hizi times za corona, unajua tunataka pesa.
Sana.
Kila mtu anataka do. Kwa hivyo you can imagine tunataka tu ukae chini nyumbani na simu yako, ujibu maswali, tunakuuliza Swali simple kama who's the queen of the airwaves?
Mwende Macharia.
Mwende Macharia, rahisi.
Nimeinua mpaka mkono.
Unaelewa maswali rahisi rahisi hivyo. Alafu ukishinda, ukiweza kuansa hizi maswali tuko nazo haraka na ikuwe correct, unashinda 1 million shillings.
Just like that.
Just like that.
So ina maana after 13 weeks hauonekani tena.
And mkitaka mnaweza niita mnilipe
Inaisha yani.
Tena.
tena.
Tena na tena.
Tena tena. Lakini nikuseme kitu moja, for you to participate si bure, yani lazima uregister between Monday na Sundays. Hata sasa kwa hivyo kuna time, Friday kuna time, Saturday kuna time, mpaka Sunday 6 p.m. inafungwa. Kwa hivyo huwezi register na huwezi play. Kwa hivyo lazima uregister ndio uweze kuplay.
Itakuwa this Sunday at KTN Home.
KTN Home 8 p.m.
Saa ngapi? All right.
Nitakuwa pale na Eric Omondi na vituko zake zote.
Bala.
Vituko balaa.
People thought you would be in wife material.
Oh, mimi.
Maze.
Watatuambia sahi sahi.
Mimi hata ukiniangalia na kaa wife material.
Ngoja tujibie hiyo swali tukitoa do. Eh, Betty, unaniambiaje? Watu walidhani utakuwa, kwa sababu watu wanajua sasa, wanajua Eric alikuwa anafanya hiyo show yake. So walivyoona mnaonekana pamoja sana kwa mitandao, people thought that.
Sana. Sisi mimi maneno ilinishinda.
Maneno, eh?
Hiyo maneno ilinishinda kwa hiyo wife material ilinishinda mimi.
Sema mambo ya wife material na haikuhusu.
Sasa niko na tuacha tu Betty ang'ang'ane tu kivyake.
Ngoja, ya kipindi ama ya maisha halisi?
Zote. Zote.
No,
Wife material ni kipindi, hiyo kipindi ya Eric ni best yangu sana yani. Namwambia anatusumbua sana. Anatusumbua, lakini mimi siwezi kwa wife material bana.
I know.
Ai, sasa pale nitashindaje siku mzima? Mimi niko na kazi ya kufanya, niko na mtoto wa kulea, niko na business ya kuangalia, niko na big quiz show ya kufanya. Wapi sasa time ya kukaa hivyo? Na sijui kudance vile naonanga wana dance pale nani, mimi sielewi hiyo maana ya kutoa.
Kwa hivyo Kwa hivyo ina maana hata mwana Betty akiwa bibi ya mtu karibuni.
Hapana. Unless unajisikia.
Hello, Clemo, siku hizi unapata ofa. Twende kazi.
Lakini utajua nitakuacha.
Eh. Lakini juzi juzi tu kulikuwa na mtu anaonyeshwa viatu.
Ah?
Clemo, kulikuwa na mtu anaonyeshwa viatu, mara sijui anaonyeshwa mkono, hukuona alienda hapo huyo jamaa.
Ajue ataachwa.
Angoja.
Hapana, guy, we unachoma bro.
We.
Na nasikia we unanichomea bro.
Eh. Oh. Ako huyo.
Na ako bado.
Ako bado. Mguu.
Ah!
Anaonyeshwa mkono hivi.
Sionyeshi na juu ile siku nilionyesha ya mwisho.
Eh.
Ah, wacha wa mademu aende kwa DM ya Budesco.
Oh oh.
Ati amini mrembo kumshinda Betty.
Oh oh.
Ah.
DJ. Ala. Ngoja. So people cause you kumtag.
Hivyo hivyo. No, sisemi yani kuna wale wengine wa mbeleni huko, yani huko historical, unajua.
Oh.
Imagine mademu wa Kenya bedhesi wachunge.
Are you serious?
Wanaenda wakijua wako ni nani, wanaenda kwa DM yake anasema, ah, angalia mimi kwanza niangalie, anatuma zile mapicha zile za point of view, unajua.
Really? Eh, eh.
We, unaachwa.
Unacho mtaani. Guy, that is so serious.
Usiwaonyeshe mtu wako, hata onyesha mkono, onyesha saa, kanywele kidogo, hiyo tu, mguu, socks, mwisho.
Hata kwa hivyo bado nimefika ni Ehe. Ndio? Yes. Kwa hivyo ngoja. Do you plan ever kuwa imuonesha?
Ndo mimi.
Haya.
Wewe ukiwa na gold unaweza onyeshana ati maliko ati gold yangu ama diamond yangu iko pale.
Eh.
Huwezi, unakaa ngumu hapo.
Eh. Mkono, Clement mama mkono, saa,
Mkono, saa, kanywele
Nywele kidogo,
nywele kidogo.
kidogo, viatu, socks, uonyeshe vile mguu ya kiatu wako na kiatu kubwa ndo wajue, yani anaweza tembea yani.
viatu, socks.
Betty Kyallo we.
Anaweza tembea.
Ona, kumekuwa na tetesi za kwamba ati you're joining politics in 2022. Have you heard them?
Well, yeah, of course. Sasa mimi kila mtu, mi mpaka hata naona nitakuwa presidency nini kwa mtandao. Nitakuwa president kwa mtandao. Nitaamka tu siku moja niseme wa niko I really interact with young people many many times. Even during my career niko na interact na yani vijana. Pale kwa business zangu unapata nimeenda hapo nimesema nitakuwa Flair asubuhi. Ama najipiga isa story niko Flair by Betty kwa salon yangu. Unapata wamekuja wengi young people wanataka usaidizi in one way or another.
Yeah.
So na interact nao na nasikia vile yani kuna shida sana, wako na shida sana. So nikiweza na employ watu, hao watoto nawaleta kwa salon na wapatia kazi waweze kulearn, alafu waende hizi skills watalearn kwa salon, waende kwa mtaa zao, alafu sasa waanze kujiinua polepole.
Okay.
So for me, of course, naweza taka platform kubwa ambayo naweza saidia as many young people as possible.
Unajaribu vile niko saizi, basi na hiyo do, unajua, lakini nikiwa in a influential capacity ambayo naweza pata access to funds, alafu so ni kitu nafikiria about politics.
Oh, you're thinking about
I'm thinking about it. Bado sijasema, nimeona huku nimewekwa women rep, nimeona sijui senator, but bado nafikiria, naona maybe nitaline aje, maybe hivyo tu, lakini iko kwa kichwa yangu.
I know. Iko kwenye kichwa yako.
Unajua musema watu wote, you know, I have following ya about, oh, hapa na ukiweka yote cumulative, Twitter, Facebook, wanakuja almost 5 million.
2.6. Oh, okay.
Sasa nasema hii 5 million wote wananifuata, tunaenda wapi? Kwa hivyo lazima tukuwe tunaenda mahali.
All right. Okay.
Because si hawanifuati ya bure, wanapenda Betty because ya hivi hivi hivi. Wengine tu wanapenda vipindi wengine wanapenda maybe na inspire na motivate. So mahali tunaenda lazima tuende mahali. Hiyo mahali ndo nitasema nafikiria tunaenda wapi.
All right. Maybe you're one of them ambao mnamfollow. Haya, nakwambia atawaambia soon kule mnaenda. Tyrese nayo kwenda kumpasha.
Wacha.
Ah.
Mi ni nani?
We lakini mdem, man.
Mimi ni nani?
Clemo, udem alipasha Tyrese, a whole
Ah.
Nakumbuka tulipiga hiyo story hapa.
Hollywood star. Ay, madam.
Mi msoi chokoza. Kwanza unajua nikianza hii career yangu ya TV, kuna watu wengi sana walikuwa wananibully. Wengi. Me, I think I think 2 years I was the most bullied person on the internet. For almost 2 years, if it's not 2 actually if it's not more.
I've seen that.
So nilikuwa ule mtu nimekuwa kila tukano kila almost kila siku. Mpaka siku moja nikaamka nikasema, kwani mimi siwezi jisimamia? So ni kwanza pale KOT nikaanza nao sasa. Ukiniambia hivi mimi nakwambia hivi. Ukinitukana tena tuna hivyo hivyo mpaka sasa tunaheshimiana. Kwa hivyo Tyrese aliweka uongo fulani pale akisema ati unajua, aliweka picha ile kusema ati ule best maid wangu wa ile time ya harusi yangu, Rosie Ohon, ule nampenda sana, ni gospel artist, ati ni yeye ati ameolewa na Baba Keivana.
Aliweka picha?
So nikasema siwezi acha kitu kama hii, and because you know friendship ni ile unasimamia mtu wako.
Yes.
Lazima usimamie beshte yako, loyalty lazima.
Loyalty. Yeah.
So vile niliona hiyo nikaona si vizuri na siwezi acha ninyamaze. Hii ako na a huge following huko majuu na huku bado huku Africa.
Yeah.
Hiyo story iende hivyo. So ndo maana nikamwambia, we bro, hujafanya research yako vizuri. Huyu si ule unafikiria. Nikasema, oh, these are two different very beautiful women. Na hakuna je una destroy somebody's reputation na out of lie.
Yeah.
So nikamwandikia na akatoa hiyo post. So nikasema, but mafans wangu pia walimkemea.
Oh.
Walienda kwa wall yake, walimcharaza.
Wakamcharaza Kiswahili, Kizungu, Kikamba.
Alisema wataanzisha ati hashtag ati someone tell Tyrese. Ai, haikupita hata 1 hour wakatoa wakadelete.
Akatoa. Wow. Aya, Betty huyu hapa. Maswali bado kama mnazo leteni, tutamuuliza.
Na wewe ulikuwa umejipanga na hizi maswali na tutaki, sikuwa prepared vizuri. Unaziingiza ingiza tu hivi.
We neke we, relax. Mpeni maji, mpatieni maji na uchukue isikiza tune.
Oh my goodness.